Nikashtuka sana kusikia vile. Nikamuuliza mganga, kwa hiyo hakuna njia nyingine yoyote? Mganga akaniambia hakuna, ni ama ufe wewe au wafe wao. Tukitaka kuzuia usife wewe, basi wao lazima wafe. Lakini kama huwezi kuruhusu wao wafe, basi jua wazi lazima ufe wewe. Nikabaki kimya mule ndani ya kile chumba cha yule mganga. Nikajiuliza sasa nafanyaje? Yule mganga akaniambia, wewe ndio mwenye maamuzi, utaamua nini cha kufanya. Ukishafikiria utaniambia. Nikamwambia sawa, nitarudi. Nikainuka nikapiga hatua, nikatoka mule ndani ya kile chumba cha mganga. Kisha nikatoka nje kabisa, nikaenda kwenye gari ambapo nilimwacha dereva wangu. Nilikuwa mnyonge kidogo. Dereva wangu kwa mshangao akaniuliza, vipi, mbona upo hivyo? Nikamwambia nilijua kuja kwangu kwa huyu mganga trip hii ya pili kutanitatulia hili swala, lakini imekuwa tofauti. Akaniuliza imekuwaje? Nikamwambia mganga amesema dawa ya kifo ni kifo. Dereva wangu akaniuliza kivipi? Nikamwambia wake zangu wamekuja hapa kwa mganga kwa ajili ya kutaka kuniua mimi. Sasa ili mimi nizuie wao kuniua, basi inabidi wao ndio wafe. Dereva wangu akawa yupo kimya, anaangalia mbele kwenye kioo cha gari. Yeye kimya na mimi kimya. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Kisha nikasema, yani sijui hata nafanyaje. Dereva wangu akaniambia hili jambo limekuwa zito. Nikamwambia linaenda kuzidi uwezo wa kichwa changu. Dereva wangu akaniambia sasa, kwa jambo lilipofikia ni lazima ufanye maamuzi ya busara. Nikamwambia hiyo busara ndio sioni sasa, sababu busara inayohitajika hapa ni kwamba lazima nife mimi au wafe wao. Sasa hapo natumia busara gani? Dereva wangu akakaa kimya, kisha akaniambia, boss, najua kuwa unawapenda sana wake zako, lakini sidhani kama unawapenda kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Ikishafikia hatua kuwa ufe wewe au wafe wao, hapo automatically huwezi kukubali kufa wewe. Nikamwambia dereva wangu hilo liko wazi, lakini jambo la wao wote kufa pia sio jepesi kama unavyodhani. Dereva akaniuliza, kwa hiyo jambo gani sasa jepesi? Nikamwambia kama yule mganga angekuwa na njia ya kufanya kuzuia kifo kwetu sote, ingekuwa jambo zuri sana. Dereva wangu akaniambia, kwanza boss, katika hili kabla ya kuzuia kifo kuna haja kubwa sana ya wewe kujua ni kwa nini wamefikia maamuzi ya wao maadui kuungana kwa ajili ya kutaka kukuua wewe. Kuna maslahi gani kwao? Kwa sababu sio bure yani. Watu ambao walikuwa ni chui na paka waungane. Nikamwambia sijui kwa kweli, akili yangu imekuwa kama imeganda hivi. Hebu naomba nirudishe nyumbani. Dereva wangu akaniuliza nyumba ipi? Kabla sijamjibu, simu yangu ikaita. Kuiangalia alikuwa ni mke wangu mkubwa, Mama Samir. Nikaiangalia, nikajiuliza niipokee. Nikapokea, nikaweka sikioni. Nikasikia ananiambia, Baba Samir, mwambie mkeo akome kunipigia simu. Ananipigia simu anataka nini kutoka kwangu? Anataka nini? Ananitafuta ubaya. Oho, leo si unaenda huko? Ni zamu ya huko. Kaa vizuri na mkeo, umwambie sitaki mazoea, sitaki. Yes, kaanzisha vita ya uchawi, atulie, nitajibu mapigo, halafu ndio atajua. Nikamwambia mke wangu mkubwa, umemaliza? Mke wangu mkubwa akasema, unaniulizaje Baba Samir? Kwa hiyo hiki ninachokueleza unaona kinakukera, unaona na kueleza pumba, sio? Hutaki kusikiliza pumba zangu? Sawa, ndio maana nimekwambia wewe umerogwa wewe. Sasa atakuroga wewe tu. Mziki huu wangu hauwezi, na ngoja nimfunze adabu huyo mkeo, mbwa mkubwa huyo. Mke wangu akakata simu. Alipokata simu, nikawa nimeshikwa sana na hasira. Nikawa natamani nimfuate, nikamueleze kuhusu wanachokifanya yeye na mwenzie. Lakini nikajiambia, Mwenyezi Mungu, naomba unipe subira niione hatima ya hiki wake zangu walichopanga kukifanya. Dereva wangu akaniuliza kwema? Nikamwambia, hawa wanawake wataniua mimi. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia huyu mke wangu mkubwa ananilalamikia kuwa mwenzie anampigia simu, anamtaka nini? Ananiambia nimwambie akome kumpigia simu. Dereva wangu akatabasamu kisha akatikisa kichwa. Halafu akaniambia hao watakusumbua sana, watakuumiza sana kichwa. Kuna haja ya wewe kutulia, kuandaa mpango wako vizuri, mpango wa kuwaumbua. Usikurupuke, tulia. Mimi nikakaa kimya. Dereva wangu akaniuliza nikupeleke wapi, nyumba gani? Nikamwambia nipeleke kwa mke wangu mdogo, leo ni zamu yake. Basi dereva akaendesha gari moja kwa moja, tukaelekea nyumbani kwangu, nyumbani kwa mke mdogo. Kufika nikashuka, nikaingia ndani. Dereva akaondoka zake. Nilipoingia ndani nikamkuta mke wangu mdogo yupo sebuleni, amejilaza kwenye kochi, amejifunika na mtandio uso wote. Nikamsalimia, hakujibu. Nikamsalimia kwa sauti ya juu zaidi, lakini hakujibu. Nikamsogelea, nikamtikisa huku namuita, kimya. Nikauvuta ule mtandio aliyokuwa amejifunika mpaka usoni kuutoa. Kumvuta nikamkuta ameloa machozi, analia. Nikashangaa, nikamuuliza vipi, mbona unalia? Imekuwaje? Akawa ndio analia kwa uchungu zaidi. Mimi nikakaa kwenye pembe ya kochi alilokuwa amelalia, nikawa kama najaribu kumuinua huku namuuliza, vipi, unanishtua? Akagoma kuinuka, akaniambia tunapoelekea mimi nitashindwa, hii sasa imeshakuwa too much. Nikamuuliza mbona sikuelewi, imekuwa too much nini? Akakaa kimya bila kunijibu chochote. Nikarudia kumuuliza, mbona sikuelewi, mnanichanganya namna hii? Mke wangu huku akilia akaniambia hata kama ndio ndoa, lakini sio kihivi. Sipo tayari kupoteza uhai wangu mimi kisa tu kuolewa na wewe. Nikamwambia, mbona unaongea vitu ambavyo sikuelewi? Imekuwaje kwani? Mke wangu akainuka akaniambia, njoo ujionee mwenyewe, halafu ndio utanielewa. Akainuka akawa anapiga hatua kuelekea chumbani kwetu, na mimi nikainuka nikamfuata moja kwa moja. Akaelekea chumbani, akafungua mlango wa chumba, akaniambia, ingia, ingia uangalie. Basi nikapiga hatua nikaingia ndani ya chumba. Kuingia nikashtuka kuona nyoka mweusi aliyekufa akiwa juu ya kitanda, upande anaopenda kulala mke wangu. Mke wangu akaniambia, haya, namna hii hiyo ndoa ina raha gani? Nikashusha pumzi moyoni, nikajiambia, hivi hiki wanachonifanyia hawa wanawake ni maigizo au mbona kama hivi vitu ni vitu vigumu vigumu sana? Wanawezaje kuigiza vitu kama hivi? Nikawa nimesimama tu, sina cha kusema. Namuangalia yule nyoka pale kitandani, halafu namuangalia na mke wangu alivyosimama. Mke wangu akaniambia, hivi vyote ni vitimbi vya mkeo. Ananitaka nini mimi namna hii? Upole wangu na heshima yangu kwake ndio ananichukulia poa. Ananichukuliaje mimi? Ananichukulia mimi mnyonge? Hebu fikiria uchawi wa nyoka, tena nyoka mweusi. Unadhani maana yake nini hii kama sio kifo? Sasa mimi sitokubali kupoteza uhai kisa yeye. Mimi nitaondoka. Ni bora nikazeekee kwetu kuliko kufa. Bado uhai na upenda. Mwanangu Yasir bado mdogo, ananihitaji sana mama yake. Nikamwambia mke wangu, hebu subiri kwanza, wewe huyu nyoka umemkuta humu ndani saa ngapi? Akaniambia nimefanya shughuli zangu, nilipomaliza nikataka kuingia ndani kuweka sawa chumba na kufukiza udi. Ndio ghafla nakuta nyoka aliyekufa, nyoka mweusi, tena amewekwa upande wangu ninaolala mimi. Hii ni vita, tena vita ya kifo. Nikamwambia sawa, nimeona, ngoja nimtoe nikamzike. Mke wangu akasema, yani mimi humo chumbani ndio silali tena, siwezi kulala humo na hiyo hali. Hata kama nyoka utamtoa humo ndani, silali, hata iweje, silali. Huyu amedhamiria kuniua, silali, silali humo. Ila nisikufiche na kuapia kwa Mungu, nitalipa hii, nitalipa hii, na nikilipa mimi tusilaumiane kitakachomkuta mkeo. Usije ukanilaumu, kwa sababu mara zote nimekuwa nikikueleza kuwa mkeo mchawi na amekusudia kunimaliza. Si nilikueleza hata leo jioni, lakini hakuna unachofanya. Sijui na wewe umesharogwa, kwa sababu kila ninachokueleza kuhusu mkeo husemi kitu, hufanyi kitu, unaitikia tu sawa. Sasa na mimi nikifanya cha kufanya usinilaumu. Baada ya kumaliza maneno yale, Mke wangu mdogo akapiga hatua kurudi sebuleni. Mimi nikabaki nimesimama pale mlangoni. Nikajiambia yule ametega makucha na nywele kwenye foronya ya mto. Huyu katafuta nyoka aliyekufa, sijui kamuua au kamuokota huko, kaja kumuweka kitandani. Hawa wanawake niwafanye nini mimi? Nikawa nipo kimya, sijui cha kufanya. Nikaingia ndani, nikachukua mti wa fagio, nikambeba yule nyoka aliyekufa, nikamtoa nje, nikaenda kumchimbia shimo, nikamfukia. Nilipomaliza nikarudi ndani, nikatoa lile shuka, nikatandika shuka nyingine, nikatoka sebuleni alipo mke wangu. Kufika nikamkuta mke wangu amekaa kwenye kiti, amenuna, bado machozi yanamtoka. Nikakaa kwenye kiti cha mbele yake, nikawa natazamana naye, nikawa nipo kimya tu namuangalia huku najiambia, ina maana huyu mwanamke haya machozi yote ni ya uongo. Nikajiambia wanawake ni nyoka sana hawa. Kama mtu anaweza kulia machozi yote hayo, kumbe ni uongo tu. Mtu ana malengo yake mengine kabisa ya kutaka kukuua. Nikajiuliza niwafanye nini hawa wake zangu? Niruhusu tu wafe wao au? Nikajijibu hapana, bado kifo kwao ni adhabu kubwa sana. Mke wangu akawa anashangaa ninavyomwangalia tu bila kuongea chochote. Akawa anafuta machozi huku ananiangalia na kuhamisha macho. Mimi nikawa kimya tu namuangalia. Akajishtukia, akaniuliza, vipi, mbona unaniangalia tu? Nikamuuliza, hivi ukithibitisha kama kweli Mama Samir anataka kukuua utajisikiaje? Mke wangu akaniuliza, nithibitishe mara ngapi mimi? Na mbaya mwingine mimi zaidi yake? Mimi mbaya wangu ni mkeo, sina mbaya mwingine yoyote, na hilo wala halifichi. Si nilikutumia message zake za vitisho alizonitumia? Sasa unataka nini ndio uamini kuwa mkeo anataka kuniua? Nikamwambia sawa, kwa hiyo unaamuaje? Mke wangu mdogo akaniambia, nitakachokifanya nakijua mwenyewe, nitajua nifanye nini, lakini tusije tukalaumiana. Nikamwambia sawa. Kisha nikamwambia muda umeenda, tule chakula. Mke wangu mdogo akaniambia, hamu ya kula naitolea wapi? Wewe kula tu, chakula nimesha kitenga, kipo dining. Basi nikainuka nikaelekea dining room, nikala chakula mpaka nikamaliza. Nilipomaliza nikamwambia mke wangu mdogo, usiku mwema. Mke wangu akajibu, na wewe pia. Mimi nikapiga hatua nikaelekea chumbani kulala, nikamwacha yeye akiwa sebuleni. Kule chumbani nikawa nimejilaza tu kitandani na tafakari ni jinsi gani nitalitatua lile tatizo la wake zangu. Wakati naendelea kujiuliza na kugalagala pale kitandani huku nikitafuta usingizi, simu yangu ikaita. Kuiangalia, alikuwa ni mke wangu mkubwa, Mama Samir.
Nikawa naiangalia tu, nikajiuliza niipokee. Nikajiambia lakini huyu hana jambo la msingi, nikipokea itakuwa ni mambo yao tu ya kunichanganya kichwa changu. Basi nikaachana na ile simu, ikaita mpaka ikakata. Baada ya muda ikapigwa tena, kuiangalia ni yeye. Nikajiambia ngoja niipokee. Basi nikapokea simu nikaweka sikioni. Mke wangu mkubwa akaniambia Zamida. Nikamwambia nzuri. Akaniuliza upo wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Akaniambia sijui hata kwa nini, ila nina hamu sana na wewe, yaani mpaka najishangaa. Nikamwambia kesho zamu yako, vumilia. Akaniambia yaani ungekuwa hujafika huko ningekwambia upitie huku kwanza, halafu ndio uende huko. Nikamwambia usijali, Mungu akipenda kesho nitakuja. Ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia mke wangu mdogo. Alipoingia akaniuliza unaongea na nani? Nikamwambia Mama Samir. Mke wangu mdogo akaniambia yaani umeniacha kule sebuleni, umekuja huku ili uongee na huyo mkeo, ukiwaga kwake unaongea na mimi. Mke wangu mdogo akapiga hatua akanisogelea, akanipora ile simu, akaweka sikioni kwake, akaanza kutukanana na mke mwenzie, huku akimuita mchawi na akimwambia nitakuonyesha mimi, nitakuonyesha. Mimi nikawa namuangalia tu mke wangu mdogo anavyomtukana sana mwenzie, huku nikijiambia hawa wanawake wataniua. Mke wangu mdogo akatukana sana, kisha ghafla akakaa kimya, akashika shingo kama aliyekabwa na kitu, akawa anataka kuongea lakini anashindwa. Kisha akaanguka chini akazima. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.